Lipo swala zima la afya ambalo ACT Wazalendo kwenye ilani yake wamelikabidhi. La kwanza, tunataka tuhakikishe kwamba bima ya afya inakuwa haki ya kila Mtanzania. Muende kwenye zahanati, muende kwenye vituo vya afya, mkatibiwe kwa kutumia bima ya afya yenye usawa kwa wote. Sio wewe unaumwa upewe bima ya afya, au huyu mtu anaonekana mgonjwa mgonjwa sana asipewe bima. Mtapewa wote ili muende kuwatibu wale wanaowahusu, na ni sita pamoja na wewe mwenyewe. Kwa hiyo la kwanza tutakalolifanya ambalo alipo ni kuhakikisha kwamba Watanzania kwa mujibu wa ilani yetu mnapata bima ya afya itakayojumuishwa na hifadhi ya jamii, mifuko ya hifadhi ya jamii, ili wafaidishe Watanzania wote. Sawa si sawa? Sawa kina mama, si sawa? Lakini la pili nililosema katika upande wa afya, tutahakikisha, na hii ni kwa mujibu wa katiba ya ACT Wazalendo na ilani yake, kwamba tutajenga zahanati. Tunataka tuwe na zahanati moja katika kila watu 1000. Zahanati moja katika kila watu 1000. Vinginevyo akina mama hasa wajawazito na wenye watoto mtakuwa mnapata tabu kila siku ya kusafiri maili nyingi kwa ajili ya kuwatibu watoto wenu au wazazi wenu. Sisi tutajenga zahanati, sisi tutajenga vituo vya afya, sisi tutajenga hospitali za rufaa kwa sababu zinahitajika sana. Na kwa hiyo la pili ninalowaeleza, kwa mujibu wa ilani yetu ya chama, tutafanya kila linalowezekana, kila linalowezekana kuhakikisha kwamba Watanzania wote mnapata matibabu ambayo hayatakuwa na malalamishi. Lakini mwanzoni nilisema kwamba hata ukifiwa, Mungu pitishia mbali, usipate shida ya kuchanga eti kwenda kuiokoa maiti. Wewe utakwenda chini ya uongozi wetu sisi, utakwenda kuichukua maiti yako bure, uirudishe na uipumzike mahala pema bila ghasia za watu. Sawa si sawa? Sawa si sawa?